Hello guys, my name is Sam. I'm here with a beautiful African lady. Nataka aanze kujitambulisha kwa majina.
Oh, kwa kweli jina langu ni Esperance, wananiita Mama Esperance. Ndo jina langu hiyo.
Yes, Mama Esperance. Tumepatana hapa katika Portland, Oregon. Tumeongea mambo mingi sana. Ukaniambia umefurahia kuniona hapa Portland, alafu ukaniambia kitu kingine kwamba wamama wenzenyu wanapata challenges, changamoto huku Marekani ya lugha na kwa kazi zao. Unaweza niambia hizo challenges ni gani mnapata kwa makazi zenyu?
Kwanza kwa kazi zetu tunazipata hizo challenge kwa sababu hatujue English. Wanaweza kukutia fasi kama supervisor anakutia fasi, na hiyo fasi unasikia hauiwezi kwa sababu haujue English, hautajua gisi ya kumwambia, anakwambia ubaki hapo hapo ufanye kazi tu hivyo, na we kwa sababu ya kuvumilia unavumilia tu, lakini hiyo kazi inakushinda. Mara kwa mara unakutana wamama tunapata hiyo challenge, hatujui, wanaweza kukusemea uongo, unaweza kuchoka, wanaweza kukufanyizia, wanakupa kazi nyingi kwa sababu hautaenda hata kwa office HR ujifasirie kwa sababu ya kutokujua lugha, unabaki tu hivyo hivyo, na hiyo inatuumiza sana.
Hizo changamoto mtaiepuka aje hiyo changamoto ya kuzungumza Kiingereza? Na mlitoka Afrika penye labda hawazungumzi Kiingereza, najua nchi fulani zinazungumza Kiingereza, lakini nyinyi mtaepuka hiyo tatizo aje?
Hiyo tatizo kwa kuiepuka ni kujitahidi. Tutafute wa vijana wa kwetu wa Kiafrika, wale ambao wako smart, wana akili, wanajua English hapa Amerika, wameshasoma na wanaweza kutusaidia kutufundisha kujua English. Nimekutanana nao hapa katika hiyo mkutano, wanasema wa vijana wa kwetu kwa miezi 3 tu wanaweza kukufundisha English na ukaijua, lakini tukisema tufundishiwe na hao wazungu hatuwezi. Wanatutia kwa programu ndefu sana na wanatufundisha vitu hatukamati vizuri, lakini tukipata wale wa vijana wa kwetu wameshajua English, tuwafate, tuwaambie watufundishe English. Ukishajua English utajua gisi ya kusaidia familia yako, utafata watoto vizuri kwa education. Watoto wengi wanatoka kwa class wanatudanganya wamefanya homework na wakufanya homework, wanatudanganya sababu hatujui kusoma English. Wakienda huko shule walimu wanawapatia alama mbaya kwa sababu wanaanza kutukana hata wazazi, eti wazazi hawafati watoto kwa sababu watoto hawajui kusoma vizuri, hawafati. Sasa utamfuatiliaje mtoto kwa kazi ya shule na wewe kwanza mama haujui English? Kwa hiyo tujifunze wa mama, English ni kitu kia lazima. Tumekuja kwa hii nchi tujifunze kila kitu, tujifunze lugha zao, tujifunze kila kitu. Ndio hivyo.
Asante sana mama. Jambo lingine isipokuwa tu lugha, jambo la kuendesha gari, hilo tatizo mnaliona vipi?
Oh, kuendesha gari sasa hiyo ni hatari. Kuendesha gari sisi wa mama ni kitu kia muhimu sana. Kama hujajua kuendesha gari, wewe mama, watoto wako watakufa na njaa, sababu unatafuta mtu wa kukupatia ride uende kwa soko, unatafuta mtu wa kukubeba kwa hospital, unatafuta mtu wa kukubeba sijui kanisani. Hivi vyote vinatakiwa wewe mama ujue. Tafuta watu wa kufundishe kutembeza gari. Hata wa lugha yako anaweza kukufundisha kusudi ujue hata kutembeza gari. Gari ndo miguu yetu hapa Afrika, Amerika. Kama hauna gari hutaenda kazi, kama hauna gari hutaenda hospital, kama hauna gari hautaenda kuemea chakula watoto wapate nyumbani. Yeah.
Asante sana mama. Tena naweza penda kuzungumzia jinsi mnalea watoto watoto wa Kiafrika, mnawalea vizuri, mnawapatia mawaidha ama iko vipi? Juu sana sana unapata watoto wakitoka Afrika wakifika Marekani wanaanza kujifunza mienendo ya Waamerika.
Oh, yeah.
Hiyo inawa affect aje?
Inatumiza sisi wa mama wa Kiafrika wakati tunaleta watoto huku, tunazania kama tunawaleta ili siku moja wakuwe watu wazima, wasome, wakuwe watu wazima, Kesho mufitiri watatusaidia, lakini kufika huku wakaenda kwa shule, wanakutana na marafiki wabaya, wanaanza kuwafunza, wanawaambia ukikuwa na 18 umekuwa mtu mzima, usidependre tena na wazazi wako. Ndio unaona watoto wakitoka kule shule, akifika nyumbani ukianza kumwambia kitu anapandisha mabega na kuonesha kwamba yeye ndo anaisha kujua kila kitu Amerika. Sijui mambo mingi sana na kuonesha. Sasa tujikaze sana wamama, tufundishe watoto wetu asilia ya kwetu. Siku moja nimeshindikiza mume wangu kunani, alikuwa anaenda kuwapa, amepata citizen. Ule mzungu amesema hivi, hata tumewapatia mmekuwa wa Amerika, lakini amesema jambo moja kaniingia kwa kichwa, akasema don't forget where you are from. Tusisahau asilia za kwetu, tusisahau kwenye tulitoka, tukue different, tusifate mwenendo, tushaurie sana watoto, hata hawatatusikia, tujikaze, tuwashaurie tu.
Asante mama. Kuna jambo fulani watu wanapenda kusema ati Waafrika wakishafika Marekani wanasahau pale walipotoka. Wewe unatarajia kusahau nchi yako ya kuzaliwa ama pale penye umetoka, ama utakumbuka ukuwa unarudi kuvisit ama pia kuishi?
Waswahili walisema hivi, mzarau kwao ni mtumwa. Mtu hawezi kwenda nchi ya kigeni alafu kasahau kwenye ulitoka. Utasahau kwenye ulitoka kwa nini? Na ndio maana ni vizuri ukikaa huku ukipata hiyo citizen yao, hapo nakuwa huru, unaweza kurudia kwenu, unaangalia jamaa, na kama unaweza uko na pesa unaweza kujenga, unaweza kufanya nini, bora umefika huku, lakini na kwenu, kwenu ni kwenu, na kwenye umefika ni kwa nafasi nyingine, huwezi kusahau kwenu hata siku moja. Yeah.
Yes. Umekaa huko Marekani miaka ngapi?
Oh, nimekaa sasa, huu ni mwaka wangu wa 6, sijakawia.
Hey, miaka 6, hiyo ni mingi sana.
Yeah. Yeah.
Yeah. Mama, nashukuru sana. Sijui kama kuna kitu ingine unaweza penda kuongezea.
Kitu ingine nitaongezea ni kwa sababu ya maisha ya kiroho. Tumetoka kwetu, wamoja wetu ni waimbaji, wengine wetu ni walida walikuwa wanafundisha wamama, wengine wetu walikuwa waombaji kanisani. Ndo hiyo hiyo tumekutanana nayo. Wale walikuwa walida wanafundisha wenzao wamama, kufika huku hawafundishi tena wenzao wamama sababu hawajue lugha. Hatuna muda wa kukutanana. Na hiyo kutokujua lugha inakufanya inakugandamiza, hata ukifika kanisani hautajua kuomba. Unaona? Na ingine kitu, tufundishe watoto kwenda kanisani, tuwalee katika nyumba ya Mungu, tuwafundishe neno la Mungu. Katika neno la Mungu, mtoto akizoea neno la Mungu, tuwapatie njia, tuwaoneshe mlango ya kwenda kanisani ili wapate kukomaa maisha ya kiroho.
Asante sana, nashukuru sana. Alafu kuna jambo ingine pia umeguzia kidogo. Batoto wakifikisha miaka 20, 10 na ngapi, wanaanza kutoka kwa nyumba za wazazi, wanaenda kujikombolea. Hiyo unaiona vipi hiyo shida? Tunajua Kiafrika mtoto anakaa kwako mpaka aolewe, lakini hapa wanatoka bila kuolewa, wanasema our parents, wazazi wetu wanatusumbua sana, hatuwezi kaa na wao kwa nyumba moja.
Yes.
Hiyo ni shida pia nyinyi inawafikianga ama?
Inatufikia na watoto wengi ni hivyo, ni mambo ya kuigaiga. Wanapatana na marafiki wabaya, wanaanza kuwatia maneno, mutoke, mutoke, mutoke. Lakini asilia sisi wa Afrika, mtoto anatokaga kwao kama ameisha kuoa wala kuolewa. Kama mtoto hajaolewa, hajapata mume, atatoka kwao aende kujipangia nyumba kufanya nini? Huko kwenye ataenda kujipangia nyumba, atafanya iko free, atafanya venye anataka, atakunywa bangi, atakutana na wanaume, atafanya chochote kile kenye anataka atafanya. We mzazi hautamkontrole tena, hauna la kusema. Awe msichana, awe binti, kijana, mtoto, ni lazima tuambie watoto wabaki nyumbani until wapate kubakia mule mpaka wakati yenye wanataka.
Yeah. Nataka uambie neno moja ama mbili kwa wale watu wanatoka Afrika wakiomba Mungu kabisa kwa kiroho, lakini wakifika huko Marekani hawaombi tena kabisa, la hasha, wanakataa kuomba juu wanafikiria washafika kwa maisha mazuri.
Nataka uambie neno moja ama mbili kuhusu hiyo shida.
Hatuwezi kusahau wadada yangu, wakaka yangu, wadogo zangu, kusema kama tulikuwa Wakristo kwetu, kufika huku tunasahau Ukristo, huo ni ujinga sana. Tumepata opportunity, Mungu ametuleta katika hii nchi. Ni Mungu amependa, umepewa visa ukuje hapa, ni Mungu amependa. Sasa kama umefika hapa, usisahau Mungu. Usisahau Mungu aliyetuumba. Kila kitu tuko nacho ni Mungu ametupatia, watoto, magari, manyumba tumepewa huku, tumenunua, ni Mungu ametupatia. Sasa tusisahau zaidi, sisi wamama tuko na devoir kubwa ya kuombea waume wetu, ya kuombea watoto wetu, ya kuombea na hii nchi yenye tukwamo na yenye tulitoka hako. Sasa hatuwezi kuacha kuomba Mungu. Mungu njo kila kitu. Ukisahau Mungu, basi Mungu naye atakusahau kwa kweli.
Nashukuru sana mama, asante kwa kutuambia hizi maneno za ajabu za kuturekebisha.
Ndio.
Tunashukuru sana na natarajia utakuwa na muda mzuri.
Asante.